والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا حبيب الله. وسلم عليك يا حبيب الله. يا سيدي يا رسول الله. يا سيدي يا رسول الله.
Ya umra. Umra maana yake ni kutembelea. Umra maana yake ni kutembelea. Lakini kisheria unaposema nakwenda umra, kisheria ni ibada. Unakwenda unakusudia nini? Ibada maalumu ya kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, yaani Al-Kaaba, kwa namna au mfumo maalumu wa kuitembelea nyumba hiyo kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah aliyetakasika kwa kumtii yeye peke yake. Hiyo ndio maana ya umra. Hukumu ya umra. Umra ni kama hija, ni fardhi ya kila mmoja wetu mwenye uwezo anatakiwa afanye umra katika umri wake alau mara moja. Hii ni fardhi kwake, na atakapoongeza baada ya hapo kwake itakuwa sunna. Imefaradhishwa umra baada ya mwaka wa 9 baada ya hijra. Qala Allahu ta'ala, wa atimu al-hajja wal umrata lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara, na timilizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na imepokewa hadithi kutoka katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna abi shaykhun kabir la yastati'u al-hajj wala umra. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, hujja an abika wa'tamir. Hadithi hii imepokewa, anasema hakika mtu alikwenda alisema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika babangu ni mtu mzima sana, hawezi kuhiji wala hawezi kufanya umra. Faqala lahu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule bwana, hujja an abika, basi muhijie baba yako, wa'tamir, na mfanyie umra. Kwa hiyo hii inatuelekeza kwamba ibada ya umra nayo ni katika wajibu. Sharti za umra. Sharti za umra, kwanza uwe Muislamu, uwe mwenye akili timamu, uwe baligh, uwe huru, vile vile uwe na uwezo. Nguzo za umra ni tatu tu: kuhirimia, kutufu Al-Kaaba mara saba na kusai, yani kwenda baina Safa na Marwa mara saba. Hizi ndio nguzo. Tutakuja kufahamishana baadaye nini kuhirimia, nini kutufu, nini kusai. Hiyo tunasema nguzo za umra. Nguzo za umra ni ngapi? Ni tatu tu basi. Wajibu wa umra, wajibatul umra: kuhirimia kwenye miqati. Kule nguzo kuhirimia, wajibu kuhirimia kwenye miqati. Ya pili, mtu kujiepusha na mambo ambayo kwamba ni haramu, mahdhurati ihram, kujiepusha na mambo hayo. Miongoni mwa hayo kwa mwanamume kuvaa nguo iliyoshonwa ambayo inachukua shape ya umbile lako, mfano wa kanzu, kuvaa kofia, kuvaa shati, kuvaa suruali na kuvaa vitu vya ndani vinavyovaliwa ndani. Sawa jamani, tutafahamishana vizuri. Alafu na ya tatu ni kunyoa au kupunguza. Haya ndio wajibu. Nguzo tatu na mambo ya wajibu ni matatu.
Sasa tunakuja katika nguzo. Nguzo ni kuhirimia, na tunasema siku zote ukikosa nguzo ibada yako imeanguka, mpaka uilete ile ile nguzo. Ukiwacha wajibu ibada yako haikuanguka, lakini kuna kitu utafanya, fidia utatoa. Umeona tofauti hiyo? Ukiwacha nguzo ile ibada yako haiwi mpaka ile nguzo uilete. Tumefahamiana? Ukiwacha wajibu ibada yako inafaa, lakini itabidi ufanye vitu kama kuchinja. Kwa hiyo kuhirimia. Kuhirimia nini maana kuhirimia? Kuhirimia maana yake ni kutia nia. Kutia nia. Kuna katika swala kuna nguzo, tunaposwali tunaambiwa kuna nguzo za swala, na nguzo za swala maana yake ya kwanza ipo inaitwa takbiratul ihram, ile unaposema Allahu Akbar, si ushafunga swala? Sasa katika swala pale kuna mambo pale huruhusiwi kuyafanya kwa sababu tayari wewe ushaingia katika ibada ya swala. Huruhusiwi kula, ukila swala yako batili. Huruhusiwi kusema. Sawa jamani? Sasa ile ukisema takbiratul ihram, maanake kuna baadhi ya mambo tena ushapoingia katika ibada unajiharamisha kwako, yanakuwa huwezi kuyatenda. Kwa hiyo kutia nia katika umra ni kufanya nini? Ni kusema labbaik Allahumma bil umra, ni kusema labbaik Allahumma bil umra. Hii ndio inaitwa kuhirimia. Sasa ukishasema labbaik Allahumma bil umra, maana yake wewe kuanzia hapo kuna mambo takriban 12 huruhusiwi kuyafanya. La kwanza, kunyoa nywele, kutia manukato, kukata kucha, kujifunika kichwa kwa mwanamume, kukata mti, kuwinda, kuchumbia, kuoa, kuvaa nguo iliyokuwa imechukua shape ya mwili wako. Kwa hiyo unaposema labbaik Allahumma bil umra, maana yake kuna mambo hapo tena huruhusiwi kuyafanya. Je, unapotia nia unakuwa umevaa nguo gani? Unapotia nia unakuwa umevaa zile nguo zinaitwa nguo za ihram. Nguo za hizi nguo tulizozivaa hizi tunazozipenda, kanzu, suruali, nini nini nini, zote hizi mpaka underwear za ndani, wanaume tunazivua. Tunavaa mashuka mawili tu, moja tunaifunga chini, na tunapoifunga chini tunahakikisha inapanda mpaka juu ya kitovu, mpaka juu ya kitovu, kwa sababu utupu wa mwanamume baina surra warukba ni kitovu na kwenye magoti. Kwa hiyo wewe unapoifunga ile ihramu yako uhakikishe umeifunga juu ya kitovu. Sasa kabla ya kufanya hivyo kuna mambo ya sunna. Sunna kujitaharisha, kama alivyosema Ustadh Khalid, sisi tutaanzia Madina, na Madina tutakaa takriban siku 8, tutakuwa katika mji wa Madina, na shughuli yetu katika mji wa Madina ni kwenda msikitini kuswali na kurudi na kwenda ziara ambazo kwamba zitaandaliwa ndani ya mji wa Madina. Katika mji wa Madina kuna ziara mbili, tunasema kwa tatu.
Ziara ya kwanza ni ziara ya kwenda kwa gari, na hii ziara hii tunakuwa mara nyingi tunachunga muda, tunaondoka asubuhi saa 1, magari kishafika, tunapanda magari tunakwenda katika zile ziara za Madina, tunakwenda Masjidi Quba, tunakwenda Masjidi Qiblatain, tunakwenda Uhud, tunakwenda Saba Masajid. Kote kule ni ziara ambayo watu wanapanda gari, na kuna ziara ambayo kwamba hatupandi gari. Pale pale katika msikiti wa Madina kuna ziara kwenda kutizama sehemu ya Qur'ani, kuna sehemu ya kwenda kutizama sehemu ya Madina ya Mtume, lakini hiyo iko pale pale kwenye msikiti. Hii ni kutembea kwa mguu tu, haina usafiri. Na kuna ziara nyingine ya kwenda katika Baqi. Baqi mara nyingi wanakwenda ni wanaume. Kama tulivyosema, serikali ya Saudi Arabia wao wanawake kwao kwenda kuzuru makaburi ni haramu, sawa. Kwa hiyo wanaume ndio ambao kwamba wanaruhusiwa kwenda. Itakuwa iko siku maalum ya kwenda ziara katika makaburi ya Baqi, na hiyo ni kwa mguu. Ziara moja tu ndio kwa gari. Sasa zile siku zetu 8 tunazokaa pale, harakati zetu zinakuwa ni msikitini, kurudi nyumbani, kutafuta riziki, kula, umepumzika, umekwenda msikitini, wahakadha. Hatuna safari nyingine. Na uvaaji wetu wa nguo ni kama hivi, ndio hivyo hivyo, mwenye kupenda kuvaa suruali, kanzu, ni kikoi, kila mmoja anavaa anavyopenda mwenyewe. Lakini ikishafika ile siku ya 8 tushamaliza, sasa pale tunaandaa semina. Semina zitakuwa zinaendelea katika mji wa Madina. Kwa hiyo semina hiyo kishaandaliwa, jamani, sasa tumemaliza siku zetu 8 katika mji huu wa Madina, sasa tunaelekea Maka. Kwa hiyo viongozi wanatuambia mabasi yatakuja saa ngapi. Sasa pale hotelini pale ndio naanza kujitayarisha. Mfano unaambiwa mabasi yatakuwa saa 1 asubuhi au saa 2. Kwa hiyo ukirudi kuswali salatul fajri, unarudi hotelini, unaanza kujitayarisha, unakoga, kama una makucha marefu unayakata ili usipate ile kukata kucha pale utakapokuwa ushafanya nini, ushahilima. Kwa hiyo unajisafisha, na kujisafisha kwa sisi tunafahamu ni kujisafisha. Kila kitu kina sehemu inayohitaji kusafishwa, unajisafisha. Sawa jamani, tunazungumza lugha ya kijiji kizima. Kwa hiyo kila sehemu inayohitajika kusafishwa inasafishwa. Isiyo yule mmoja alipoambiwa tena usafishe kila kitu, alikuwa na ndevu akaenda kazinyoa mpaka ndevu, mpaka nyusi akanyoa. Mimi sisi sikufahamu, mmetuambia tunyoe nywele zinazostahiki kusafishwa. Tunamwona mtu ala, ndiye huyu, vipi shekhe? Nyewe mmesema tujisafishe nywele zote zinastahili. Kwa hiyo sasa hivyo katwa ndevu zote, sharubu zote mpaka sasa wewe anakuwa kakasi. Sasa sisi tumezungumza lugha hii, nyote mnafahamu. Sawa, kujisafisha kama inavyostahiki kusafi. Kwa hiyo unajisafisha na unakoga vizuri tu, tumia sabuni unayoitaka ya manukato unapokoga pale. Ukimaliza kukoga, jitie kama una mafuta yako mazuri, haludi nini, jitie katika mwili. Kama una mafuta yako ya mwili, jipake katika mwili wako. Kuna wengine miili yao wanatia mafuta weupe, jipake. Hapo sio haramu, sawa. Jitie manukato yako, kila kitu, jitie mafuta yako, jipake kwenye nywele, jipake miguuni, jipake mwili mzima, kila unapotaka mwenyewe. Halafu pale hotelini utavaa ihram zako. Usio kati ya ihramu mafuta mazuri au ukachukua ihramu ukazifukiza, sawa. Ihramu usizitie, yani zile nguo nyeupe zile ambazo mtapewa usizitie, wewe jitie katika mwili tu, halafu zile unazivaa. Na kuzivaa, alhamdulillah, kwa sisi watu wa pwani tunavaa sana seruni, hazina shida. Unaivaa inakuwa tight namna katika vitu mtakavyopewa, na mkanda unapewa. Kwa hiyo ule mkanda unaifunga ile ihramu yako ya chini vizuri, Madhubuti utaambia mwenzi wako, hebu vuta vuta, ameivuta mwenzi wako, haiko tight hapa, haitoki. Maana yake tunapokwenda kuna zahma kidogo. Kwa lazima kila kitu kiwe kimeandaliwa andaliwa vizuri. Halafu ya juu unaiweka juu, kwa hiyo unafunika na mabega yako. Kuna watu wengine wakivaa ile ihram pale hotelini pale pale anaanza kufungua, anaweka bega lake la nje, la kulia nje, ile ihram yake anaiweka hapa, bega la kulia linakuwa nje. Ile kuweka bega la kulia nje ni sunna, lakini katika wakati wa kutufu, sawa, wakati wa kufanya nini? Wa kutufu. Sasa wewe unapotakiwa, unapoivaa ihram yako, bado hatujaenda Maka hizi, tawafu iko Maka, tuko Madina, kilomita 450 mpaka kufika Maka, sawa. Kwa hiyo ukishavaa ile ihram yako jifunike mpaka mabega yako, sawa. Usifunue ukaweka bega la kulia wazi, funike na bega lako, kwa sababu wewe utakuwa unaswali njiani. Ukifika huko kwenye miqati utaswali rakaa mbili sunnatul ihram. Sasa unapotakiwa kuswali mabega yako yasiwe wazi. Wako watu wanakwenda kuswali msikitini kavaa singlet, kavaa nini? Singlet. Singlet ya Said, unamuona haifai, sawa. Mtume alimuona sahaba mmoja wakati wa hija anaswali kama hivyo, mabega yake kayaweka wazi, akaichukua ile ihramu yake akamfunika, sawa. Akafanya nini? Akamfunika, kumfunika yale mabega. Kwa hiyo na sisi tunapovaa ihram zetu tuhakikishe tunazivaa vizuri, tunafunika na mabega yetu. Akina mama wao nao kama wanaume watajitaharisha, watajisafisha, lakini wanawake wao hawana masharti makubwa ya uvaaji wao. Wanawake uvaaji wao wanavaa nguo yoyote ile, isipokuwa ile nguo isiwe imembana au nyepesi au ina mapambo mapambo ya kuvutia, sawa. Kwa utaratibu wa taasisi hii, nafikiri maukti wenyewe wanajua na washazungumza na nyie, huwa mnatengezewa nguo maalum. Si kama ya kutengeza nguo hizo manake ndio nyingine hazifai, zinafaa, utaratibu tu. Kwa wewe ukiwa na buibui lako ambalo kwamba sio halikubani, halina mapambo na limekustiri, basi linafaa, sawa. Yaani usivae nguo ambayo kwamba imekubana katika mwili wako, hata ile shape ya mwili wako ikawa inaonekana. Wala usivae nguo imekuwa pana lakini nyepesi, watu mtu anakuona ndani umevaa nini. Yote hayafai kwa wanawake. Na vile vile mwanamke kwake kuvaa niqab na kuvaa gloves. Mwanamume haruhusiwi akishakutia nia kuvaa viatu vinachukua shape ya mguu, mfano wa buti, training shoes, sawa. Unatakiwa uvae kiatu kilichokuwa hakichukui shape ya, hakifichi shape ya mguu. Kwa hiyo kwa uzoefu mara nyingi tunakuwa tunakupeni kanda mbili, mnavaa kanda mbili, kwa sababu huko unakokwenda ni sehemu ya kuingia msikitini, mara umetoka, kwa hiyo kuwa na viatu vyako vizuri, mara umesahau umeviweka wapi, mara huvioni. Kwa hiyo mnakuwa vile kanda mbili hizo, mara chooni umekwenda, inakuwa ni wepesi kwako, sawa. Sasa siye mtu akasema mimi bwana nataka huko nakwenda kwenye ibada ya hija ya umra huko, nikiingia mimi kama mwanajeshi, akapiga buti lake la kijeshi lile kapa, akafunga na manini na ihram zake. Huruhusiwi, umefanya jambo la haramu, sawa. Kwa hiyo tutakuwepo pale hotelini, kuna mambo yatatangulia, maanake ndio tunahama kabisa, Tunaondoka Madina. Kwa mtu anapoondoka, kwa tunaenda na mizigo pale, sio?
Kwa hiyo mabegi yatakuwa yameshashushwa au mabegi. Mwaka jana na mwaka juzi tulifanya utaratibu mzuri alhamdulillah. Siku moja kabla ya watu kuondoka tulikodi gari ikachukua ile mizigo yote ya mahujaji, mabegi yote ya mahujaji yakachukuliwa na gari special yakapelekwa Maka. Sisi wenyewe tukabaki na basket tu basi, kufanya ile safari iwe nyepesi, sawa? Kwa sababu wewe unatia nguo moja mbili, ni ile nguo unayokuwa umeivaa kwa siku ile, siku ya pili si unaivua ile, ndio unaitia katika basket yako, unavaa ihram. Kwa hiyo ni nguo moja tu. Sasa yale mabegi makubwa makubwa yale mazito mazito yote yakatangulizwa. Na hili tufahamu, taasisi yetu itakupeni kila mmoja mabegi mawili. Yakiondoka hapa mepesi wala si mazito, yakifika Madina hizo siku 8 tunazokaa hapo, naam, siku ya kuondoshwa pale kupelekwa Maka, tunaulizana watu wamenunua nini, mbona mazito kama hivi? Manake hujakatazwa kununua, lakini kama tulivyotangulia kusema, kilo kuna kilo maalum. Na mashallah wewe utajiona kila wakati wa sala unakwenda kuswali, ukirudi unarudi na kifuko, si unakwenda kuswali na ukishamaliza kuswali utaona tu pale ashara khamsa khamsa rial rial, macho yataona yatakuvutia, mtilie hiyo kanzu moja, utatia katika kanzu, katika kifuko, unaingia nacho chumbani kwako, kifuko kimoja. Sala alfajiri, sala tano, mifuko mingapi? Siku 8. Umeona kazi hiyo? Wewe utaona mifuko midogo midogo tu, lakini hupigi hesabu hizo wewe. Sasa hiyo kwa nunua kitu kimoja kimoja. Sasa kuna mwingine anakusudi, sasa mimi nataka kwenda kununua haswa, mwanangu anataka kanzu, baba yake anataka kanzu, nani sio anataka hiki. Sasa huyo usimu wewe ujizame wewe tu ambaye kunda wewe unanunua kila siku kitu kimoja kimoja tu. Umepita mwana gubwini mtu kakukamatia ashara ashara, ndani 10 rahisi. Nataka mawili. Kifuko tu unaingia nacho chumbani kwako unakiweka, lakini hupigi hesabu. Piga hesabu baada ya siku 8 wewe umenunua mifuko mingapi? Kilo ngapi hizo? Sasa hapo tena utapata begi lishajaa, yote mawili lishajaa, na Maka hujafika, na Maka utaona vitu tutaka kununua. Sasa hapo ndo mtihani. Sasa tunakushaurini msiwe watu wa kununua nunua sana Madina, sawa? Japo mzee wangu mwaka mmoja aliniambia, yeye anasema anapenda kuwanufaisha watu wa Madina, kwa hiyo anapenda kununua vitu Madina. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu watu wa Madina walimkaribisha Mtume, kwa hiyo na mimi ile pesa yangu nataka niwape wao, kwa sababu ya lile jambo walifanya kumkaribisha Mtume. Maka asema Maka walimfukuza Mtume, kwa hiyo mimi nanunua Madina. Ndio hekima yake ilikuwa hivyo, awanufaisha watu kwa sababu walimpokea Mtume. Lakini huo ununuzi una mtihani yake. Mtanunua, mtafika pahala begi lako umekuwa si unaona mawili yale, utaona madogo yale, utaona yashajaa, unataka la tatu. Sasa hapo ndo utaanza kugombana na viongozi sasa, kwa sababu sheria zetu mabegi mnayopewa yote yamefanana. Hayo mabegi mnayopewa nyie yote yamefanana. Likiingizwa begi lilokuwa silo linajulikana, hili silo letu. Mwenye begi hili nani? Manake mbili lizidi ya shekhe hapa tena, hapo nataka ugomvi. Mabegi mawili na kila begi linachukua kilo 25, sio? Mabegi mawili unapewa na kila begi ukilijaza haswa kilo 25. Ukalijaza ile ya kiwanafunzi ukashindilia ukashindilia ukakanyaga kenda chini mwaki wanafunzi ndio design zao. Kwa hiyo inaingia kilo 25. Kwa hiyo ukisema mabegi mawili cha 25 maana kilo ngapi? Ushazidi zile ambazo umepewa na taasisi. Taasisi inakwambia kilo 40 tu. Sasa hizi 10 utazifanya nini? Kwa na hilo lazima tuwe tunakumbushana. Sasa pale tutaondoka pale baada ya kufika mabasi, tutakwenda zetu miqat. Tutakwenda zetu miqat. Kuhirimia ni nguzo, lakini kuhirimia katika miqati ni wajibu. Umeona mambo hayo? Kuhirimia nguzo, lakini kuhirimia katika miqat ni wajibu. Sasa tutakwenda katika miqati. Miqati yetu itakuwa ni Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa, wanaondoka Madina wanakwenda Maka, mikati yao ni Dhul Hulaifa. Hizi mikati ziko tano. Kwa hiyo kila mtu anapotoka katika nchi yake huko anapita katika mikati yake. Watu wanatokea upande wa Yaman, kuna mikati inaitwa Yalamlam, kuna mikati inaitwa Yalamlam. Sasa hapo katika hiyo mikati ndio watu wanakwenda kutia nia au ndio hiyo kuhirimia, na hapo tunakwenda na mabasi. Tunafika hapo Dhul Hulaifa, wanaume tumevaa nini? Ihram zetu, na wanawake nao wamevaa ihram zao pamoja na kuzidisha. Wanawake mtakuwa mmepewa kanga. Hizi kanga tunakuombeni tafadhalini, mnapopewa kanga hakikisheni mnazivaa. Kanga ni alama kubwa ya kumwona mtu kama amepotea, kwa sababu watu wengi takriban wote wakenda hapa kuhirimia wanavaa nguo zinafanana. Wewe ukivaa ihramu wa Tanzania na wa Afrika Magharibi wa Nigeria naye kavaa ihramu kama zako nyeupe kama wewe, na wa Kenya naye kavaa ihramu nyeupe kama wewe, na wa Pakistani kavaa ihramu nyeupe kama wewe, na wa India wa hakadha. Kwa hiyo pale kuna mchanganyiko wa watu na wote wamevaa ihramu, wote wamevaa nguo nyeupe, sawa. Sasa akina mama wao hupewa zile kanga, inapokiona ile kanga tunajua yule Mtanzania, na ziko taasisi za Tanzania zote zinapewa kanga, wanavaa kanga zote zinavaa kanga, ila kila mmoja ana kanga namna yake, lakini utaona tu ile kanga, na ukiona yule ni hujaji wa Tanzania. Hii ndo alama. Kwa hiyo tunakuombeni akina mama, msiseme mimi sichukui na una uzito, ivae iweke katika, mtafahamishwa namna kuiweka katika mabega yako, inatosha. Kwa hiyo tukifika pale Dhul Hulaifa kuna msikiti na kuna vyoo vingi, na utaona watu wengine wanakuja pale ndio wanaanza kujisafisha pale, sawa? Si mambo kwanza ujisafishe. Sasa wako wengine ndio wanakuja pale, anakuja na nguo zake kama hizi za kawaida na ihram yake kama mkononi, alafu anaingia chooni. Vyoo viko vingi, eh? Akishaingia chooni tena hapo ndo anaanza kukata nywele nini, kukata kucha, anafanya nini mwenyewe, sijui anajisafisha hapo hapo, kakaa na nusu saa nzima chooni. Akisha anakoga, akitoka utaona katoka na ihram, hajatoka na zile nguo zake. Sisi tumefanya hivi, nyinyi kufanya hotelini, kwa sababu pale kupunguza ile wakati. Ndio maana sisi tunafanya wapi? Hotelini, ili kupunguza ile wakati. Kwa hiyo tukishafika pale, kama kuna mtu anataka kwenda chooni asisite kusema jamani, nataka kwenda chooni, meudhu umenitoka, nataka kwenda kujisaidia, ataonyeshwa vyoo, atatia udhu tena. Baada ya hapo tunaingia msikitini. Kuna msikiti hapo, wanawake wanapita sehemu yao ya kuingia, wanawake wakiongozwa na viongozi wanawake, na wanaume watapita sehemu yao ya wanaume wakiongozwa na viongozi wao wanaume. Tukishaingia huko kwenye msikiti, ndio tupo miqati hapo. Nini kinachotakiwa kufanywa? Unatakiwa uswali sunnatul ihram. Raka ngapi? Mbili. Raka mbili sunnatul ihram. Raka ya mwanzo suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, na raka ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Ukisha toa salamu, ukimaliza kutoa salamu ndio unatia ile nia sasa ya kuingia katika ibada ya umra. Unasema labbaik allahumma bil umra. Hivyo tusema. Unaweza kukuta vitabu vingine imeandikwa inni haramtu, yani kama hivyo refu, sawa. Hii ndiyo ilivyokuja. Wewe ni kusema tu labbaik allahumma bil umra au labbaik allahumma umra, sawa. Sasa hii umra ukishakutia nia hapa, sasa ndio yale mambo ambayo kwamba yalikuwa mahdhuratul ihram ndio hapa yanaanza sasa. Usikate nywele. Unaweza kwanza sasa mtu ustadhi anakata nywele vipi? Unaweza ukakaa katika, unatoka mwenyewe ukavuta hizi nywele zako hizi ukazivuta, Kukata kucha, wako watu wana design za si ndio? Unahesabiwa umekata kucha, sawa. Wako watu kucha zao haziwi refu, yeye kila akikaa anazikata kwa mdomo. Ukishatia nia utakuwa hilo unalofanya ni katika mahdhuratul ihram, sawa. Ibada yako ya umra itakuwa sahihi, lakini itakufanya nini? Utoe nini? Utoe damu, yani uchinje, sawa. Mwanamume kujifunika kichwa, ushatia nia ukasema leo jua leo nilijua ile itakuwa mtihani, ukachukua heti zile ukaikalia. Hayo mambo hayo hayatakiwi, hayo hayatakiwi kabisa mambo hayo. Tena mambo ya dunia yote unayaacha. Vipi jamani, ukazungumza mambo ya biashara, mambo ya siasa, mambo hayafai tena pale. Wewe ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ni hivyo tu. Umemwambia mwenzio kitu, naomba unipe nchi, haijakatazwa. Hayo ni mambo ya kawaida, lakini si tena watu wamefika pale, basi zima watu wamenyamaza kimya, hakuna talbia, watu wanapiga mazungumzo tu. Bwana vipi? Umeona mji huo? Bwana, umeona haramu uliovaa hii? Na nchi ya joto hapa. Bwana, ikawa tena mpaka mnafika Maka nyinyi mazungumzo yenu hayo tu, sivyo? Tena ile inatakiwa mkumbushane. Mtu kajisahau, kumbushe mwenzio. Sawa? Mmechoka, mnapumzika. Hata huyo anayesoma anasoma naye anachoka, anampokeza mwenziwe, wa hakadha. Inafika pahala lile basi zima ukilitizama na watu wote, kila mmoja kapinduka. Kila mmoja kichwa kaegemea, kashalala. Nyamaza. Mnakwenda, mnafika pahala mtashuka. Sawa? Mtaswali njiani. Yote yanatokezea. Na namna kuswali mtakuja kufahamishwa baadaye, mnaswali vipi. Hii leo tunakuwa katika mambo ya umra tu. Sawa? Kwa hiyo hizi talbia tunakwenda nazo mpaka tunafika Maka. Yote haya tunayafanya tujue sisi ni muhrim, na kuna mambo kwetu ni haramu kuyafanya. Usije ukafikiria ni kule tu, Safari yako yote hiyo, kote unakotembea huko, ukishuka umekwenda kuswali, umeshuka umekutana, kuna watoto vingine vinaingia mpaka ndani ya basi. Hao watoto wa Kihindi wa Kiafghanistani wale, mpaka ndani ya basi anaingia na seti nzima ya Hollywood, mafuta yale hata sijui yametengenezwa wapi. Anakuambia haji nzuri nzuri, anataka ununue. Kwa hiyo usije ukafanya, hebu lete mtie hapa. Alafu akakutia haya mazuri tayari ushafanya mahadhurati lihram. Sawa? Kula kunaruhusiwa. Umefahamiana? Umechoka, pumzika, lakini safari ni refu, kilomita 450 mpaka 430 hazipungui, tena ndani ya basi. Tunatoka Madina tunakwenda wapi? Maka. Kwa hiyo safari si ndogo, sawa? Kwa hiyo ni safari tunakwenda zetu mpaka tunaingia Maka. Tukiingia Maka, utaratibu wa Maka, tunafika katika muassasa wenye wanaita istiqbal, wenye kuhusika, dereva yule anateremka pale na pasipoti zetu zile anapeleka pale, halafu anakuja mtu kijana anaingizwa katika basi. Sasa yule kijana ndo aliongoza sasa basi mpaka linaingia Maka ndani. Hasa huko ni Maka kidogo nje, Maka ndani. Hasa huko ndani tunapelekwa katika ofisi nyingine, tunapelekwa katika ofisi nyingine. Hiyo inakuwa muassasa namba ngapi safari? Au hatujajua namba ngapi, lakini sisi tunakuwa kwenye 23 kama hivi. Muasasa namba 23 tunapelekwa hapo. Sasa tukifika hapo, watakuja vijana wafanyakazi, watakupa kitu kama mkanda hivi, watakufunga mkanda, wanakuambia haya kwa idadi, kila mmoja anafungwa wake, kila alama hiyo. Sasa tunakuombeni usije ukafungwa ukasema ah, haya mambo ya kishamba, hebu niukate. Ile ndio address ya ile ofisi pale. Wewe ukipotea, bahati mbaya umepotea, Ukimwambia mwenye teksi nipeleke ofisi hii hapa, anakupeleka pale. Ukifika pale unamwambia mimi bwana hujaji kutoka Tanzania, nimepotea. Ala, umekuja na taasisi gani? Zanzibar Hajj Travel Agency. Oh, okay, wanajua huyo mkubwa wake Ali Adam. Simu ipo pale, anapiga simu, Ali Adam fi hujaji Tanzania, huko tunakutafuta, kumbe uko kule. Unaambana hujaji wetu yuko ofisini, tunakuja ofisini kukuchukua, tunakurejesha. Sasa huo mkanda huo ndio maana yake. Sasa usije ukaona mimi kijana bwana sipotei bwana, tusifanye hivyo. Sisi na ujana wetu tunapotea, si ndio wazoefu tunapotea. Na usifikirie kupotea tu, fikiria na mambo mengine. Wewe ni binadamu, wewe ni lolote linaweza kutokezea. Unaweza ukaenda katika zahma pale Maka, jua kali, umebinya binya ukaanguka, kizunguzungu ukaanguka chini, na ukianguka huachwi watu wakakuzunguka, kule mashallah. Ukianguka tu hapa na mtu kaanguka, washakuja watu wa first aid washakuja, wanakutizama huyo wa hapa hapa, wako kupelekwa hospitali. Kama uko katika ambulance unapelekwa hospitali, sawa, watakutibu. Wakishakukutibu sasa wanakuuliza, wewe hujajua wapi? Sasa kama hujui lugha, sasa hapo kazi na kitambulisho kile huna, utasemaje? Utabaki me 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 and you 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 you, ana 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 ana, hakufahamu. Lakini ukiwa na kile ule mkanda ule, yake utizama tule, wala hataki maelezo yake, utizama tule, anajua hiyo ofisi iko mtaa fulani, pahala fulani, na namba zake za simu ziko pale. Atawapigia wale, bwana, hapa kuna mtu tumemuokota kaanguka leo pale Maka, alikuwa anafanya tawafu au alikuwa anaingia msikitini kaanguka, kwa tumemleta mustashfa huku, na huyu mtu tumemuona ana mkanda huu, wala tusema huyo ni mtu wetu. Sawa, unasaidia hapo nini? Mkanda. Kwa hiyo mkanda huu jamani, msije mkasema tunauacha, au unakwenda kutia udhu ukasema naufungua. Usiufungue, uache huko, wala hauna tatizo na udhu, uache hapo hapo mkononi. Na huo mkanda wanapewa watu wote, wanaume na wanawake. Kwa hiyo muhakikishe mnavaa, muhakikishe mnauvaa. Kwa hiyo tukitoka hapo tutafika hoteli ambayo kwamba sisi ndiyo tutakaa. Kwa vile vizigo zigo vyetu tuliokuwa navyo kwenye basi vidogo vidogo tutaviweka pale, na wakati huo kila mmoja kashajua chumba chake, sawa. Kila mmoja ashajua mimi niko chumba namba fulani, anakwenda anapeleka mzigo wake, anajitayarisha tena. Kujitayarisha maana yake nini? Kama anataka kwenda kujisaidia, anajisaidia, sawa. Inaweza mtu kafika pale kaona joto limemwingia mwilini, takuwaje? Hujakatazwa kuoga hivyo, hujakatazwa kuoga. Ulichokatazwa usitumie sabuni yenye manukato. Ukaingia kwenye choo ukajitia maji tu mwenyewe, halafu tena usije ukakuchua kuchua nywele, maana kuna wengine wakuchua kuchua nywele, kuchua nywele zinatoka, utakuwa umetoa nywele. Na ile katika mahdhurat al-ihram, jitie maji ule joto utoke, unataka lazima upate sabuni, uchukue sabuni iliyokuwa haina harufu. Usije tena ukachukua mambo ya Lifebuoy hayo na Lux na nini ndio ukakogea. Tafuta sabuni iliyokuwa haina harufu na zipo, sawa. Kwa hiyo ukishakoga ushajitoa lile joto ulilokuwa nalo, unairudia ile ile ihramu yako ile. Usikoge kisha ukavaa nguo zako, unairudia nini? Ile ile ihramu yako ile ya chini unaivaa na juu unatia udhu wako vizuri, unasubiri viongozi wanasemaje. Na hawana viongozi, hawana msemo isipokuwa wanasema kajitayarisheni, ikisha mshukia hapa chini. Kwa hiyo watu wote wanajitayarisha, wanawake wanajitayarisha katika vyumba vyao na wanaume katika vyumba vyao. Tunatoka pale sote tunashuka chini ya hoteli, tunaondoka kwa pamoja. Na mazungumzo yetu labbaik Allahumma labbaik, hayo ndio mazungumzo yetu mpaka tunafika msikitini ndani ya Maka.
Tunakwenda kwa pamoja, tunakusanyana sote na kutaka kutoka ile ukakaa tu pale ukamdhukuru Mwenyezi Mungu, ukaleta zile adhkari zile za sala, ukimaliza pale ukamsalia wewe, kila unachokifanya wewe katika jambo hilo wewe unapata mara laki. Ukatia nia na kwanza zangu itikafu leo, basi wewe unapata laki. Kwa hiyo ukipata nafasi kama hiyo, Muislamu anapoambiwa mambo kama haya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, anafanya pupa, anafanya pupa. Wakati wa kupumzika upo, pumzikeni. Wakati wa kula upo, kuleni. Wakati wa kukaa kidogo mkabadilishana maneno, mazungumzo upo. Lakini ukifika wakati wa ibada, nendeni kafanyeni ibada. Na tunasema tena, miji hii mitukufu miwili, shetani hawachi kumtia wasiwasi binadamu, hawachi. Atafanya kila jambo akutie wasiwasi, akufanyie kitu mpaka mwisho wake akutie katika makosa. Kwa sio kaona niko Maka mimi hapa shetani hanifiki, la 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 la. Kila mwaka mimi nakihadisia kisa ambacho kwamba kimetokeza kwa hujaji. Tumekwenda hija na kikundi cha mwanzo kabla hichi, walikuwa na vikundi viwili, cha bei ghali na cha bei rahisi. Bei ghali karibu na msikiti, cha bei rahisi mbali ya msikiti. Wakanipigia simu, mimi nilikuwa changu cha bei ghali. Nikapigiwa simu, bwana, huko umetokezea tatizo. Tatizo gani? Tatizo limetokezea, kuna mwanamke kaibiwa kipochi chake, na hicho kipochi inasadikika kuna hujaji humu ndio alikiiba. Hebu tazama wewe tena, huyo hujaji katoa dola karibu 3,000 na kwenda hija. Basi nikaenda kule, kufika, jamani, vipi? Kaamba bwana, hali ndio hiyo. Na huyo mtu wenyewe mtu mzima akasema, nyie sasa nataka kunipa kazi ambayo kwamba umri wangu sijapata kuipata. Sasa sisi tumekaa shura hapa bwana, tumwona wewe ndio umwambie. Vipi? Mimi nikamwambia yeye kama kachukua kipochi, na kama kachukua sawa, hakuchukua, mimi si mtu wa kuadhabu, naambia mtu mzima kama yule mwizi katika haramu. Sasa kuna mmoja kati ya watu wa pale, huyu mtu alikuwa ni jamaa yake, akaambia, ustazi, mimi nakwambia uhakika nimemwona nacho. Sasa mimi simjui huyo mtu, nikakubali simjui. Kamba tunalala chumba kimoja, bwana anasema nalala chumba kimoja, wewe ukiingia mimi nitakuwa nimejifunga blanketi, mimi kukuonesha hivi siwezi kwa sababu jamaa yangu, lakini nitakufanyia ishara hivi na mimi nitakuwa nimejifunga blanketi, tena utamwamsha wewe. Basi wallahi sijapatapo kutetemeka kama siku hiyo. Ndani ya chumba kulikuwa kuna AC, lakini mimi nilikuwa nikitoka jasho. Nafikiria huyu ni mtu mzima, na kwenda kumwambia maneno haya, ikiwa akanambia sijafanya, basi mambo yao, ya Rabbi nisitiri mja wako. Nikaingia kwenye kile chumba, yule bwana kijana akajifunika, akanifanyia, natetemeka, kamgonga, kafungua ile maka AC na waka, kafungua blanketi lake, nikamwambia kidogo shekhe, na mazungumzo na wewe. Akainuka kwenye kitanda, tukatoka nje, nikafunga mlango, nikamwambia hapa nimepata habari kama kuna mwanamke kaibiwa hapa. Hizi habari wewe umezipata hizi? Akamwambia nimezipata, nimesikia mimi hapa kuna mwanamke kaibiwa kipochi chake na ndani na riali 500. Nimesikia. Natetemeka. Sasa mzee wangu samehe, lakini inasemekana hicho kipochi umekichukua wewe. Yule bwana dakika 5 nzima hajasema chochote, kaka kainama chini hivi huku mie mwenyewe. Akainua macho akaniambia kweli nimekichukua. Nikamwambia basi nakwambia hivi, nipe, na kama umeitumia mimi nitakitoa hicho ulichokitumia. Akanambia kweli nimeitumia riali 50 nimeitumia, nimenunua saa hii, umeona nimevaa, anaonyesha mpaka saa hii. Nikamwambia saa nakupa mie halali yako hiyo riali 50 nitaitia mie huku nitamlisha mwenyewe 5 kamili, nenda zako. Na naambia na hii ni siri langu, simwambii mtu yeyote.
Nikashuka nikapita kwa viongozi, jamani, kile kitu hichi hapa nimekiona, ndicho ndicho. Sasa ilikuwa reali 500 moja. Sasa ule kwa kishakunjisha kwa kuna 100 100 na nini. Nikatia ile 50 kwa 500, nikamgongea mwenye mwanamke yule kaka, mama alikuwa kile kipochi. Mama, hichi hapa kipochi kimeonekana. Kimeonekana wapi? Shichika hichi. Tizama, sawa sawa. Ilikuwa 500 moja, mbona zimechinishwa? Hazitimii 500 hizo. Zimetimia. Basi nataka nijue, sikwambii. Tizama ibilisi. Tizama shetani. Huyu bwana katoka huku na pesa ngapi? Nyingi. 500 dola 100 na something kidogo. Shetani kamzaini kwenda kufanya uovu ndani ya haram. Ndani ya, na wako wengine wanafika pale wanapelekwa mpaka katika Al-Kaaba. Wakifika anasema nirejesheni. Wazimu. Allahu ya'lam. Wamefanya nini anajua Mungu. Sawa. Kwa hiyo hizi semina zikija hizi zinakutahadharisheni, msijione tena mnakwenda kule mkajiachia mkajiona nyewe tena ndio mshakuwa maasumina tena kama mitume hamwezi kufanya makosa, yani tena tushaingia Maka na Madina mkajiona sisi hapa tuko swafi, tujue shetani atatutia wasiwasi katika nyoyo zetu tutende mambo mabaya. Kwa hiyo kila saa tujikinge na shetani, kila saa tujikinge na ibilisi, shetani huyu. Kila saa usije ukajiona tena uko Maka tena, kumbe anakuja kukuzaini shetani kwa jambo la upumbavu kabisa. Hata ukija ukifikiria Mungu mwenyewe, nimefanya nini mimi, lakini tayari umefanya ovu ndani ya nini? Ya haram. Kwa hiyo inshallah hizi semina zitakazoendelea tunakujengeni kisaikolojia. Sasa hivi hapo katika nini yenu mshajua namna gani ya kutufu, namna gani ya kwenda sa'i, namna gani kunyoa, na namna gani tunatakiwa tukitoka kule Madina tena kwa tukifika kule Madina zile semina zetu kule, kwa sababu Madina kwa kweli inakuwa semina tunafanya, lakini wakati unakuwa dhiki sana, dhiki sana. Wakati mwingine hodi unaambiwa bwana hodi lile pale kuna watu wanakunywa chai, mtaambiwa mpaka malize kunywa chai hapo saa 4:30 ya usiku. Hata pale mkija mkikaa ile semina mkikaa pale basi nusu saa tutaona mahujaji tayari wote, kila mmoja kapinda kichwa, kila mmoja anasinzia. Kwa hizi semina hizi za huku tunajitahidi zikujengeni ili za kule tena iwe kama mnakumbushwa tu, jamani, tuna sasa hivi tunaingia katika umra. Unakumbuka umra ilifahamishwa, unakumbushwa tu umra matendo yake hakadha kadha kadha. Ikifika siku hizi za hija zile mnakumbushwa, jamani, kesho ndo mwezi 8 tunatakiwa tufanye hivi hivi hivi. Inakuwa ni kukumbushana. Lakini kupata semina kule Madina na Maka kama hivi mlivyokaa ni ngumu sana, ni ngumu sana, kwa sababu nafasi hakuna. Holi mwaka juzi tukasema la asili, mwaka jana ilikuwa mtihani, tatakuja kupata late tena saa 4:30 kwa watu wa mahujaji wenyewe, wengine wanakuambia humalizi tena, mimi nataka nikalale kidogo, leo saa 8 niamke nikakaa itikafu. Vitu kama hivyo vinakuja. Wengine tena kishaona hivyo na message sana lala. Chama. Kwa hiyo hizi semina na hivyo vitabu mlivyopewa, kila kitu kimeandikwa humo ndani. Kwa hiyo jitahidini, tunaanza kudurusu, kusoma, ili itakapofika ile ibada tayari sisi ishatujaa, tunaijua. Sio tena unafika pale mali, hapa ndio Alkaaba hapa, hapa nafanya nini hapa? Subhanallah. Itakuwa kidogo hapo unanipa mtihani na mimi. Sawa? Wewe ufike tu pale, labda uniulize mahali pa kuanzia wapi hapa, pa kuanzia hapa. Sio nafanya nini hapa? Sawa? Pa kuanzia hapa. Ala uniambie zile aya sizijui mie, inna safa, kwa hiyo nataka nini? Okay, naweza kwa pamoja tukawa tunazisoma. Na hii ndio nia yetu. Nia yetu tuwe pamoja. Kila pale tuwe pamoja, kila pale tuwe pamoja. Lakini tena ndio yakitokezea mambo yaliokuwa nje ya uwezo wetu, unajikuta kwa peke yako. Sio kwa peke yako, usipanic. Unakwenda na mashallah, kuna watu wengine bwana, mtu anapotea, anamaliza kila kitu, anafika pale vipi? Mwaka jana tulikuwa naye mtu mmoja alipotea, na mtu alikuwa mtu mzima, lakini kapotea Arafa huyo, na kapotezwa, sio kapotea, kapotezwa. Sawa.
Kuna kijana mmoja akajifanya yeye anajua Jabal Rahma, anakwenda yule mzee akamwambia nani akufuata, kumkataza, twende basi. Akaenda Jabal Rahma, hayo akapanda jabali, kushuka, kila mmoja akashuka njia yake. Kijana anamtafuta yule mzee hamuoni, yule mzee anamtafuta kijana hamuoni. Ahlan wa sahlan, ahlan. Kijana karudi, anauliza yule mzee uko wapi? Ah, hata sijui mimi. Lakini tulipofika Maka tukamkuta, tukamuuliza ki intelligence ya namu, he, ulipotoka pale Arafa ulikwenda wapi? Basi mimi nilifuata watu, nikafika pahala nikaona pahala pameandikwa Muzdalifa. Umeona huyo kasoma huyo, ukafanya nini pale? Nikatulia, tafuta kijibusati nikalala. Alfajiri nikasali pale pale. Baada pale nikaona watu wao wanaondoka na mimi nikawafuata. Baada ya hapo mimi nikaenda kwa mguu mpaka nikaona kuna jiwe, kuna kinini shetani cha mwisho kinapigwa kile, na mimi nikapiga vijiwe saba. Halafu ukafanya nini? Nikaenda Maka kwa mguu, kenda Maka, halafu kwa Maka nikafanya tawafu mara ngapi? Mara saba. Halafu nikasali raka mbili. Baadaye nikaenda Safa na Marwa, halafu nikanyoa. Kafahamu hiyo. Ilikuwa nataka kumpa zawadi, ilikuwa tumpe. Tumemhoji kila kitu anakisema, tukasema huyu kapasi. Sasa ile ndio tunakujengeni katika hali. Mtu mzima alikuwa, lakini kila tunachomuuliza anasema nilifanya hivi, nilifanya hivi. Semina zimesaidia. Kwa na wewe ukifika pahala huoni mwenzio tena, usibadilike tena ukaona nimeshapotea mimi, Watanzania wenzangu siwaoni. Utakaa mpaka siku 3 hapo. Sawa. Na makule kitu kinachofurahisha, wewe ukiona watu mwelekeo wanaoelekea ndio huo huo. Ukiona watu wanakwenda Muzdalifa basi ndio huko huko. Ukiona watu wanaenda Mina utaona tu hili kundi hili, wewe lifuate. Mpaka Maka kafika kwa mguu mzee, katembea sijui kilomita nafikiri nafika 21. Lakini kafanya kila kitu mwenyewe. Tulisema tumekwenda hoteli tumekuta kakaa burudani mwenyewe akisubiri. Wazee wazee na vijana wawe pamoja pamoja. Hatupendi wazee wawe wazee watupu. Tunapenda katika wazee na vijana japo wawili wawepo. Na tunapokuwa pale Maka na Madina kuna watu mashallah wanataka kukaa itikafu. Kwa hiyo tunakuombeni tu. Mfano katika chumba mko watu wanne, basi waambie wenzio, jamani, mimi leo usiku Alhamis leo nitakwenda msikitini, lakini sitorudi mpaka baada ya sala ya Ijumaa. Sawa? Ili sisi viongozi tujue, usije ukatoka kivyako vyako, halafu kwenye chumba akaja mtu akasema, jamani, hapa kuna mtu mmoja toka jana hajarudi mpaka asubuhi hajarudi hapa. Halafu baadaye tunakuona kwa shekhe, vipi? Ah, niko na itikafu mimi, nenda katika itikafu. Hatukukataza, lakini toa taarifa ili wale wenzio roho zao zitulizane na sisi roho zetu kwa mtu kana itikafu. Sawa? Na akasema atarudi baada ya Ijumaa. Maana kuna wengine anakwenda Alhamis harudi mpaka baada ya sala ya Ijumaa. Sawa? Harudi mpaka sala ya Ijumaa. Sasa umesema utarudi baada ya sala ya Ijumaa, hujarudi sala ya Ijumaa. Imefika magharibi isha hujarudi. Sasa hapo itabidi tena tuanze kukutafuta. Na ndio maana kuna vitu mnapewa hizo kadi nini, ni muhimu kuvaa. Kuna kadi za taasisi, msije mkadharau, mnavaa shingoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alayka ya Habiballah, ya Sayyidi, ya Rasulullah.
Ndiyo nyumba ya mwanzo iliyowekwa katika ardhi na fadhila za kuingia mle ndani ya ile Alkaaba, na tukasema ukipapata pale katika Alhajar Alaswad umeingia ndani, basi man dakhala albaita dakhala fi hasanatin wa kharaja min sayiatin wa kharaja maghfuran lahu. Ukipata fursa ukaingia pale tulipokuambieni, au ukaingia ndani ya Alkaaba, basi unasamehewa dhambi zako, pamoja na kwamba dua inakuwa makbul. Kwa hiyo ni sehemu yenye fadhila zilizokuwa nyingi. Fadhila nyingine, kuitizama tu hii Alkaaba nayo ni fadhila.
Man nadhara ila baiti llahi, mwenye kukaa akawa anaiangalia tu ile nyumba ya Mwenyezi Mungu, ile Al-Kaaba, imana wa ihtisaba, hali ya kuwa mwenye kuamini na anatarajia malipo na anaitakidi hivyo, wa tasdiqan, na akawa mwenye kusadikisha juu ya haya, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, basi atasamehewa dhambi zake zilizotangulia, wa hushira minal aminin, na atafufuliwa pamoja na waliokuwa wale waliokuwa katika amani. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza ukenda pale umesoma Qur'ani, umechoka kusoma Qur'ani, ukasema sasa hivi mimi nitakuwa ninaitizama tu ile Al-Kaaba, huku ukitadabbar na ukitafakar uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasamehewa dhambi zako. Kadhalika imepokewa hadithi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa penye Al-Kaaba kila siku anateremsha rehma 120, na rehma hizo 60 wanapata wenye kutufu, 40 wanapata wenye kusali, 20 wanapata wenye kukaa i'tikafu. Sasa tizama, umekwenda msikitini ukakaa i'tikafu na ukawa unaitizama Al-Kaaba au unaomba dua zako, sijui tuko pamoja. Ile hali hebu izingatie, ukiweko pale pana rehma hizo zinakuteremkia, ukiweko pale kuna fadhila tulishokwisha kuzungumza, ukiweko pale kuitizama tu Al-Kaaba unasamehewa makosa, ukiweko pale moja jema unalifanya mara 100,000. Kwa hiyo ni fadhila juu ya fadhila. Kadhalika kuna utukufu na fadhila wa kulitia manukato lile Al-Kaaba, na tuliona picha kuna mzee pale anatia manukato, lakini ile usija kutoka wewe na uturu wako wa mkorogo Abu Hamsa sio Abu Ashara, unaenda kuitia kwenye Al-Kaaba. Utapigwa uturu unawekwa pale, uturu wenyewe kwa maana ya uturu, sio tumefahamiana? Usije ukatafuta ile mlango wa jana, kuna ile vitoto vilivyolegea vya Abu Ashara, vichupa vingapi? 15, ukaona hii inaenda kutia kwenye Al-Kaaba na mimi nipate hizi fadhila. Kwanza sijui kama utafika na uturi wako uende ukatie pale, lakini hapa kuna utur ambao wenye kutiwa na kuna watu maalum ambao kazi yao ni hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tatayubu al-Kaaba, kulitia Al-Kaaba manukato, ahabu ilayya, napenda zaidi, inapendeza zaidi kwangu mimi, min an uhdiya laha dhahaban au fidda, kuliko kutoa sadaka kwa ajili ya hiyo Al-Kaaba fedha na dhahabu. Miongoni mwa fadhila za mji wa Makka na kuwekwe Al-Hajar al-Aswad na Ar-Rukn al-Yamani, na mnakumbuka tulikwisha kuelezana na kuonyeshana ni ipi Ar-Rukn al-Yamani na ipi Al-Hajar al-Aswad, nini fadhila zake. Amesimulia Sayyiduna Abdullah ibn Abbas kwamba anasema Al-Hajar al-Aswad min al-janna. Hii ya kwanza kwamba kama nilishakwambia Hajar al-Aswad hii inatoka wapi? Peponi. Na akasema limeteremshwa jiwe hili kutoka peponi, wa huwa ashaddu bayadha min al-laban, liko jeupe sana kuliko maziwa. Fasawadathu khataya bani Adam. Hadithi imekuwa na Imam Tirmidhi, lakini madhambi ya wanadamu yakapelekea mpaka hili jiwe likawa jeusi. Lile kuisalimia ile Hajar al-Aswad, kuisalimia Rukn al-Yamani, nayo ina fadhila zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lihadha al-hajar, hakika hili jiwe hili litapewa na litakuwa nayo siku ya Kiyama, lisanan, ulimi, wa shafatain, na midomo miwili, yashhad liman istalamahu yawmal qiyama bihaq. Imepokewa na Imam Ahmad. Litakuja kumshuhudia Kukuwa shahidi jiwe hili kwa yule atakayelisalimia siku ya Kiyama. Na riwaya nyingine zimekuja kwamba litamuombea shifa. Kadhalika Mtume anasema yab'athu Allahu al-hajar al-aswad rukna al-yamani yawm al-qiyama wa lahuma aynani wa lisanani wa shafatanani yashhadani liman salamahuma bilwafa. Hivi vitu viwili vyote siku ya Kiyama vitakuja, itakuja siku ya Kiyama kumshuhudia hii rukun pamoja na Al-Hajar al-Aswad yule ambaye atakaye isimamia. Pia kuipangusa ile nguzo ya rukun al-yamani, utakuta watu wanatufu alafu anakwenda naye pangusa. Nini fadhila zake? Hii imesimuliwa na Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna mashahuma yahutani al-khataya. Imepokewa na An-Nasai kwamba kulipangusa ile Al-Hajar al-Aswad. Kuna picha hapa tumeiona, kuna mtu naona anapangusa hivi, na kuna ile rukn al-yamani, ukipata fursa ukaipangusa, basi kufanya kitendo hicho kunakupelekea kufutiwa makosa yako. Almultazim tumeshakwambizana na hapa pana ushahidi tu wa yale tuliyosema, ma baina rukn wal babu multazim, baina ya nguzo ile na mlango wa Kaaba pana kitu cha multazim, ma yad'u bihi sahibu aha illa buri. Na nyingine fadhila nyingine ni ile kutufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu waliokuwa viumbe vilikuwa vitukufu, akram sukani samaa ala Allah, wale viumbe vilivyokuwa vitukufu kwa Mwenyezi Mungu lakini vilioko mbinguni, alladhina yatufuna haula baiti, ni wale wenye kutufu katika nyumba yake. Wa akram sukani al-ardh alladhina yatufuna haula baiti, na pia wale waliokuwa viumbe watukufu katika ardhi ni wale wenye kutufu katika nyumba yake. Kwa hiyo mbinguni kuna nyumba yake Mungu ambao wanatufu malaika na wanaingia humo ndani kila siku 70,000 na hawatoki mpaka siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya. Wengine wanasema wanaingia wanatoka, alafu wanaingia wengine. Allahu a'lam bi sihhati ma qil, lakini kwa ufupi kuna hiyo nyumba ambayo wana malaika wanafanya ibada huko mbinguni na iko sawa sawa na hii Al-Kaaba. Fadhila za hiyo tawafu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, man tafa bil baiti, mwenye kutufu Al-Kaaba, kataba Allahu azza wa jalla lahu, Mwenyezi Mungu anamwandikia bikulli khatwa hasana, kila khatwa ulopiga unaandikiwa jema, wa maha anhu sayyi'a au wa muhiya anhu sayyi'a, na Mwenyezi Mungu anamfutia, wanafutiwa dhambi zake. Kwa hiyo unapotufu huku ukinyanyua mguu unaandikiwa thawabu, ukinyanyua mguu unafutiwa dhambi. Hadithi imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Kadhalika iko hadithi nyingine imepokewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehasisisha malaika, malaika hao kazi yao ni kumtakia msamaha, kumwombea msamaha wale au kuombea msamaha wale wenye kutufu pembeni ya Al-Kaaba. Fadhila nyingine za yale maji ya Zamzam, na Mtume akasema khairu ma ala wajhi al-ard ma'u Zamzam, maji yalikuwa bora, maji yalikuwa matukufu katika ardhi ni maji ya Zamzam. Na mtu akinywa maji ya Zamzam kwa nia ya kwamba labda Mungu amuondoshee maradhi aliyokuwa nayo, basi na maradhi yale Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Adabu za kuishi katika mji wa Maka. Inakatazwa kuingia katika mji wa Maka pasina kuwa na ihram, lazima uwe muhrim. Hivi hivi tu unataka kwenda na tai yako na suti yako katembee, hapana. Isipokuwa watu maalum ndio wanaruhusiwa, madereva au watu wenye kuishi katika mji ule. Lakini leo unatoka huko kwenu, lazima upite kwenye mikati na uvae zile nguo umeambiwa za ihram na uingie ukiwa katika hali kama hiyo. Kadhalika haruhusiwi kuingia kafir wala kuzikwa kafir Katika mji wa Makka. Mungu anasema ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjida alharam ba'da amihim hadha. Ni haramu kubeba silaha ndani ya mji ule wa Makka. Waman dakhalahu kana amina. Kwa hiyo hakuruhusiwi kupigana vita, hakuruhusiwi kuchukua wala kumwaga damu. Dajjal hataweza kuingia katika mji huo wa Makka pamoja na mji wa Madina kama tulivyokwisha kuzungumza. Ni haramu kuwinda kiwinda cha aina yote, ni haramu kukata mti, ni haramu kukata hata mwiba katika haram ya Makka, na pia ni haramu kuokota kiokotwa chake isipokuwa kwa nia ya kukitangaza. Hizo ni baadhi ya adabu, lakini zito zaidi na kubwa kuliko yote ni haramu kutia nia ya kufanya dhambi ya aina yote. Na haya Mungu amesema katika Qur'ani, waman yurid fihi biilhadin bidhulm nudhikhu min adhabin alim. Na kadhalika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, abghadhu nnasi ila Allah thalatha, watu Mungu anaowachukia sana ni watu watatu. Mulhidun fil haram, mmoja katika hao ni yule mwenye kutia nia ya kutaka kufanya jambo baya, kufanya dhambi katika haram, na hapa maksudi yake haram ya Maka hasa. Tujiulize, ikiwa kutia nia, kudhamiria ya kutaka tu kufanya kosa unaandikiwa dhambi na laana zilizokuwa kubwa, je, kulifanya kosa lenyewe? Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndio fadhila za mji wa Maka na pia ndio adabu za kuishi katika mji wa Maka. Na ilikuwa tutaje kwa haraka haraka sehemu za kihistoria ambazo huenda, kwa sababu kumetoka sakula kwa Maka, hatujui kama hili lina ukweli gani kwamba watazuia watu kwenda kufanya ziara, lakini kawaida ziara na kama itakuwa tunakuwa tunakwenda sehemu fulani fulani. Miongoni mwa sehemu hizo ambazo tunakuwa tunakwenda ni hizi zifuatazo. Tunakuwa tunakwenda Jabal Nur na picha yake ipo katika hali kama hiyo. Jabal Nur ni hili hapa. Hapa pana majabali mengi, lakini hapa juu kabisa jabali hili linaitwa Jabal Nur, lakini huku juu kuna pango linaitwa Hira. Pango Hira. Nini kimefanyika kwenye pahala hapa? Hapa ndipo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kabla hajapewa utume akifanya ibada, na ndipo pahala alipopewa utume, na ndiko pahala zilipoteremka zile aya tano za mwanzo katika sura Al-Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Jabali lipo kama hivi na mpaka leo lipo. Pia tunakuwa tunakwenda Jabalur Rahma. Jabalur Rahma ile liko Arafa, na kwenye picha mkiangalia picha kuna kiguzo kama hivi juu, jabali hili ndio Jabalur Rahma. Pahala hapa ndipo alipopanda Mtume akatoa hutuba ya ile hutuba ya kuaga katika Arafa, na kuna maelezo yake mengine mengi. Inshallah utakapofika wakati wake mtakuja kuelezewa. Pia tunakuwa tunakwenda pahala kwenye panaitwa Jabal Athawr. Jabal Thawr ni hili huku juu, Jabal Thawr juu kabisa huku ndiko pale pahala Mtume alipojificha alipokuwa na hama anakimbia Maka, yeye na Sayyidina Abubakar, ndo akaja njiwa akataga, akaja nani yule buibui akafunga. Ni mahala kama hapo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe twende tukapaone tukazione sehemu hizo.
Atuwafikishe twende tukatekeleze ibada ya hija kwa namna ile ambayo yeye anaridhia. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alayka ya Habiballah, ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya Sayyidi, ya Rasulullah.